Dini kwenye ibada za Mungu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili nitasoma katika jina la Yesu. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Bwana Yesu atusaidie. Somo hili, kurudi kwenye ibada za Mungu, ni somo muhimu sana kwetu sisi. Ninapenda, unajua katika ibada kuna mambo mengi. Ibada zetu tunapozifanya, ni kwa nini sasa hivi miujiza ni michache ndani ya makanisa yaliyo mengi? Ni kwa nini watu wengi hawafunguliwi? Ni kwa nini wewe umechoka? Ni kwa nini huyafanyi yaliyo ya Mungu? Ni kwa nini ibada za Mungu umezipa kisogo? Ni kwa nini katika maisha ya mali zako umtumikii Mungu? Ni kwa sababu ibada za Mungu zimepungua katika maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukiangalia haya yote mnayofundishwa, haya yote mnayotangaziwa, haya yote mnayoelekezwa, sosi kubwa ni kwamba watu wameziacha ibada za Mungu. Zamani wakati unaokoka haukuwa hivi. Mzee wa kanisa amejaribu kuongea hapa, akasema wewe ulikuwa mwimbaji, uimbi tena. Ulikuwa unambariki Mungu, umbariki Mungu tena. Ulikuwa unafanya usafi kanisani, ufanyi tena. Ulikuwa unakesha, mikesha imesahaulika, haipo tena. Watu wanaweza wakakesha kwenye send off, wakakesha kwenye harusi, wakakesha kwenye msiba, wakakesha kwenye tamaa, lakini kukesha kwa ajili ya mambo ya Mungu hawako tayari. Je, tufanye nini hawa watu wawe tayari? Tuwafundishe, tuwarejeze, tuwaambie, tusichoka, tuwaombee, tuwahimize, tufundishe, tukemee, tuonye, ili hawa watu warudi kwenye ibada za Bwana. Wakirudi kwenye ibada za Bwana, utaona wana nguvu ya kujenga kanisa, utaona wana nguvu ya kutoa sadaka, utaona wana nguvu ya kuheshimu viongozi wanaowaongoza. Tukirudi kwenye ibada za Mungu, utajikuta wengine si wazee, wengine walishasahau hata kuomba. Kikitengwa chakula wanakula bila kuomba. Wengine walishasahau kufunga, wengine walishasahau kuimba, wengine walishasahau kuabudu, wengine walishasahau kumtumikia Mungu kwa mali zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Idadi kubwa ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele sasa wamechoka, wanawaza mambo mengine, lakini unavyozidi kuchoka ndivyo Yesu anavyokaribia kulichukua kanisa. Usiku unaendelea sana na mchana unakaribia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapokuwa, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Yesu Kristo. Unaweza ukajikuta saa nyingine umeponywa lakini ukamsahau Mungu. Unaweza kujikuta Bwana amekutendea miujiza lakini ukamsahau Mungu. Watu wanamwabudu Mungu kwa mazoea au wamwabudu Mungu kutoka rohoni. Turudi ibadani, turudi kwa Bwana, turudi katika mambo ya Bwana. Wewe ulikuwa unaimba, umeacha kuimba. Ulikuwa unahudhuria ibada za Jumatano, unasubiri ibada moja ya Jumapili. Ulikuwa na bidii ya kutoa michango yako, ulikuwa na bidii ya kujitoa, ulikuwa na bidii ya kufanya kazi aina yoyote kanisani, lakini sasa umesimama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa pale nyumbani kabla sijaondoka, Mtu mmoja akaniletea habari, nilikuwa pale barabarani, akasema habari, yule jirani yako amegongwa, alikuwa amepanda pikipiki, amegongwa ndama, amekufa. Sijui kama wamemzika, mimi sikuwepo, sijui, si mnajua ukiwa kwa Mungu hapa unakuta magari mengi sana pale. Ni kwa sababu gani? Siku yake ya kuondoka ilikuwa imefika. Hivi huwa unajiuliza kwamba naenda kanisani siku ya Jumapili, siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa, hivi nikienda kanisani na kwenda kufanya nini? Inawezekana unaweza kukuta watu wengine hapa, si unaona watu wengine, unaweza kukuta watu wengine wa mbele ana mtoto, wa nyuma anacheza na mtoto aliyoko mbele, hana habari na ibada. Na wamama ndiyo tabia yenu, mlio wengi mnapenda kucheza na watoto. Sikiliza kilichokuleta. Mtoto akiwa mbele unakuta watu. Kuna mama mmoja, hebu njoo, njoo. Wewe njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kumtolea Bwana ushuhuda, nilishawaambia ni muhimu sana tunamwamsha shetani. Vipi mtoto wako bado anaumwa? Sasa si unaona eti anaitwa nani? Gade. Jade. Mungu ambariki sana. Endelea na ibada. Wewe mwenyewe ulishuhudia muujiza wa papo kwa papo. Leo watu wamekazana na biashara. Anaanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunataka tumuombe Mungu akuongezee mwezi mmoja uwe na siku 300, tuone kama utashinda au hautafanya biashara. Watu wamesahau kinachowaleta kanisani. Watu wamesahau kwamba unapokuja ibadani, anasema Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, yani anatusihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii miili tuitoe iwe dhabihu, iwe sadaka, alafu ikishakuwa sadaka impendeze Mungu. Haleluya! Ili ukienda kwenye chombo cha kutolea sadaka usiweke shilingi 10, usiweke shilingi 100, anzia malalamiko huko uweke humo. Hiyo ndio ibada yenye maana ya kumpendeza Mungu. Haleluya! Sasa nyingine utashangaa, hii mwili itatoaje? Huu mwili huu unaweza kutoa ukawa sadaka, ukawa unapiga makofi, ukawa unauimbisha, ukawa unacheza. Ukicheza saa nyingine magonjwa huwa yanaondoka, ukicheza saa nyingine tabia mbaya huwa inaondoka. Ukimchezea Mungu sehemu nyingine huwa tunajisikia Bwana anashuka. Haleluya. Asema tena na wasihini. Ni pale Mungu unapomsifu anajisikia hivi. Hivi unajionaje wewe ukisifiwa? Eti unaonaje wewe ukisifiwa? Lakini umevaa vizuri, umependeza, kiatu kizuri, nywele umezifunga vizuri, sitajisikia. Je, Mungu wetu tunapomsifu, tunapomuinua, anajisikia vizuri kutubariki hata pale ambapo tunakuwa tujaomba baraka hiyo. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mshangilie Bwana. Anafurahi, anasema nina watoto wangu wananisifu, wananiheshimu, wananiabudu, wanatoa miili yao kuja kwenye mikesha, wanatoa miili yao kuja kwenye maombi, wanatoa miili yao iwe dhabihu takatifu inayompendeza Bwana. Wanaimba katika roho na kweli, wanaimba sifa, wanaimba tenzi za rohoni. Mimi Mungu ninafurahia. Sasa ngoja niwanyeshe mvua, sasa ngoja niwabariki watoto. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Turudi kwenye ibada, ibada yenye maana ya kupendeza. Biblia imesema ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada zisiwe za kama yani watu wamenyeshewa mvua. Niliwaambieni, fufueni ibada katika mioyo yenu. Watu wanapenda kuangalia vile vitu vinavyotazamika kwa macho, lakini vile watu wasivyoviona hawataki kuvisikia wala hawataki kufundishwa. Nikuombe mtumishi wa Bwana, wewe Yesu atarudi kulichukua kanisa, hata kawia, kanisa lazima liende, maana yeye Jikinai, muda mwingi unautumia kwenye mambo yako. Kuna watu wa kumiliki asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni anasubiri watu ambao hawajaalikana nao. Kila anayepita, karibu tupo. Kwani nikwambia nakuja kwako? Karibu mteja, toka nje kama mteja. Lakini watu hawana uwezo wa kuvumilia kukaa kwenye ibada za Bwana, wakamuomba Bwana angalau kwa siku moja, wakiwa wamefunga, wakiwa wamejitoa. Nakwambia jinsi unavyofunga na kuomba ndivyo magonjwa yanapoondoka, ndivyo kansa zinavyotoweka, ndivyo madonda ya tumbo yanavyokuisha. Usilalamike, njoo ibadani, funga na kuomba, piga makofi, imba nyimbo za tenzi za rohoni, mwambie Mungu nina haja na wewe. Peleka fadhaa zako zote kwa Bwana, naye Bwana atakuponya. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Jana wakati niko stendi pale, mchungaji amenisindikiza pale, akaja na mchungaji mwingine, tukawa pale stendi. Kumbe tulipokuwa tumekaa, kuna mama alikuwa ni hakimu wa pale Meatu, ana maduka pale. Sasa mchungaji akaniambia, mtu wa kwenu, mchungaji Ruta, mtu wa kwenu. Kasikia anasema, Bwana asifiwe sana mchungaji, habari agomuka yarungi vipi? Nasema mchungaji, nafurahi kukuona, nina mambo hapa. Unasali wapi? Huko. Lakini Mungu alishanikataza huko na mimi sisikii. Nenda kichwani. Sisikii. Hebu ni tofautishi kati ya dini na Mungu. Nikamwambia watu wana dini zao. Kuna wengine wana dini za matendele, kuna wengine wana dini za Kristo, kuna wengine wana dini za uchawi. Haleluya! Kuna wengine wana dini za uganga. Nikamwambia dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Bwana ni kujitoa kwenye dhambi, ukawajua yatima na maskini, alafu ukaokoka. Ukishaokoka unasamehewa dhambi. Tazama, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Akasema na mimi nimeokoka. Nikamuuliza nini maana ya kuokoka? Akasema no. Akajihukumu mwenyewe. Biblia inasema ishara hizi zitaambatana nao, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, kwa jina langu watafufua wafufuke, wakiponya ukimwi lazima wapone. Lakini kanisa la Bwana, Bwana hawezi kushuka na kuwaponya watu, kwa sababu katika nyumba yake sadaka ndio hizo, kufunga ndio huko. Watu wana visasi fulani na fulani hawapatani, nani atakayeshuka kuwaponya? Watu wataendelea kulia mpaka tubadilike, turudi ibadani kwa Bwana ili Mungu aweze kutuponya. Nabii Isaya anasema sitakuwa mponya wa watu hawa. Wakamuuliza kwa sababu gani? Akasema nyumbani mwangu hamna chakula wala nguo, sitaponya. Haleluya! Akasema ishara hizi zitaambatana nao, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Alafu mtawatambuaje? Haleluya! Watanena kwa lugha, lugha ya kutoka mbinguni aisee. Ingawa wengi wasema ukinena kwa lugha ni mashetani au ni wachanga wa kiroho, wana juhudi si katika Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana hawezi kutenda muujiza mpaka turudi ibadani, turudi ibadani. Haleluya! Nilikuwa na tafakari enzi za zamani, watu walikuwa wanatoka hapa wanakwenda mpaka Nyanguge kwa miguu kwenda kumwabudu Bwana, lakini leo mtu anashindwa kutoka machinjioni kuja hapa, anasema mchungaji, nilikuwa nimechoka, mchungaji, niko bize, mchungaji. Inawezekana usije kwenye ibada ukaenda kwenye mambo yako. Tutoe miili yetu iwe dhabihu takatifu, ibada yenye maana ya kumpendeza Bwana, ndipo Bwana atakapotusamehe. Ndipo mwingine unakwenda jumla, ukija kurudi una makomplication mengi. Oh, wapendwa, mmeniacha. Nilikwambia hivi, Bwana Anasema sikiliza, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ukishatoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu, wala usifuatishe namna ya dunia hii. Haleluya! Mimi utasikia nakwambia, kwa nini wewe umevaa nguo fupi? Kwa nini wewe umevaa nguo isiyofaa? Sisi wenyewe tukiwa na ibada mioyoni mwetu, ibada za Bwana zikirudi, lazima ujikague kabla hujaingia ibadani, lazima ujiulize kabla hujaenda ibadani, lazima useme, je, ninapendeza kuingia ibadani ikiwa hivi? Utamlalamikia mtu, utasema fulani ananionea. Wewe mwenyewe jichunguze. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Ni aibu sana watu wa Bwana, mtu kuambia kwamba sadaka ni ndogo, ni aibu kubwa sana. Wewe mwenyewe lazima ujiulize. Kuna mwingine akasema, mimi Bwana bado. Haleluya, waliokufa hawajafanya makosa kama wewe. Bwana ameona uwepo ili uendelee kujirekebisha. Hata ukifa leo huo umetengeneza na Mungu wako. Haleluya. Usipende kukaa nyumbani, usipende kusema mimi niko bize, wote wako bize. Mungu akiamua kuwa bize kwa shughuli zako, Mungu akiamua kuwa bize kwa ajili ya mwili wako, sijui kama utatoka. Ulikuwa unaimba, sasa uimbi. Ulikuwa uko mbele kwa michango ya kina mama na CDM, sasa uwezi. Ulikuwa unawafariji vijana, sasa hamna. Ulikuwa unawafundisha mabinti, sasa hamna. Ni kwa sababu gani? Umeiacha ibada ya Mungu. Toa mwili wako, toa moyo wako, umrudie Bwana, umtumikie Mungu ili Mungu akubariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukirudi ibadani, Bwana atatuangalia. Nafikiri watu hatuelewi. Watu hatuelewi. Unafikiri zile pesa unazozikamata ni zako, umepewa kwa muda na umepewa usitumie kwa namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tena nilifurahi sana yule binti niliyemfundisha ndoa. Kwa vitu vingi umesahau. Usisahau, niliwaambia hivi, mkiendelea kumtumikia Mungu hapa hakuna maskini. Milango yenu itafunguliwa, kazi zenu mtazipata, lakini Bwana hawezi kuwa mponyaji wa watu kama hatujarekebika. Tujirekebishe. Kazi ya Mungu inahitaji kutiwa moyo. Kazi ya Mungu inahitaji wewe uhudhurie ibada. Kazi ya Mungu inahitaji wewe mtu wa Bwana. Kazi ya Bwana inahitaji ujitathmini kwamba leo ukiuliza watu leo wameingia ibadani, kwamba wameingia ibadani mna nini? Mwingine kwamba nimekuja tu nilikosa pa kwenda. Mwingine atakwambia nilikuwa nimelala kifua kinabana ndio maana nimekuja. Mwingine atakwambia watoto wangu walitoroka. Haleluya. Mwingine atakwambia mambo yangu hayaendi vizuri. Tunakuja kwa Bwana atuhudumie. Watu hawa wangekuwa wanaonekana Jumatano na Yesu angekuwa amerudi. Njoo usikilize mafundisho. Njoo uulize maswali. Njoo usikie Bwana anasema nini juu ya maisha yako. Mabinti, ni wakati wenu wa kuja kuchukua funguo. Unakuja kanisani, unamwambia Mungu wangu, nimejitoa mimi kuwa dhabihu. Nimejitoa Bwana, niombee mabinti wenzangu. Nafasi unayo. Haleluya. Na katika wiki inayokuja ninatangaza maombi ya kanisa zima kwa siku hii kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Wote muje. Wengine mna mapepo, mnayo chemba moyo nyingi. Haleluya, haleluya. Pepo zipo na pepo hawezi kuondoka kama hakuna ibada ya Bwana. Pepo anaogopa ibada za Bwana. Pepo hawezi kuingia katika mtu aliye na roho ya Bwana. Sasa hivi watu walio wengi, mwingine akaniuliza, mchungaji, nilikuwa kwenye mkutano wa Igoma, mbona wanaoanguka ni wengi ni wanawake wanabebwa? Nikasema wanawake wana macomplication mengi, mna mambo mengi, hamtaki kusamehe. Haleluya. Hata Mume wako akikukosea hata miaka mitatu unafuatilia tu. Ipo siku ninakumbuka siku ile ila siku. Akiwa na njaa mpe chakula, akiwa ana nguo mpe nguo, akiwa ana maji mpe maji. Hiyo ndio sosi ya Bwana Mungu. Wala usimchukie mtu yoyote awaye kwamba mimi hili hata kuliangalia na aliangalia kama wengine mmetoka. Haleluya! Hauwezi kufanikiwa mpaka Bwana aweke mkono wake. Biblia inasema kwamba hamtakwenda kumwabudu Bwana kule kama baba zenu walivyokwenda. Mungu ni roho, nitawafundisha jinsi ya kumwabudu. Mtu wa rohoni anayafahamu sana mambo ya Mungu, mtu wa mwilini hayatambui wala kwake hayajulikani. Na ndio maana mtu anaweza akakaa na pepo. Wanasema mtu wetu, ngoja tumpe nafasi, aingie ibadani. Ukitoka ibadani unasikia tumbo linauma, unasikia kizunguzungu, unasikia kichefuchefu, unaweza ukasema ni nani aliyeniroga? Yakatae mambo hayo, kataa, kataa, kataa. Yesu yupo, Yesu yupo, kataa, kataa. Mwingine sema mimi sasa ni wa namna gani? Mimi kila siku ni wa hivi hivi. Wewe kila siku ni wa hivi hivi. Na hapa shetani yupo, nimeshamuona. Halo, yupo. Hebu mwangalie jirani yako aliyekaa naye, mwambie nini, una wasiwasi gani? Wasiwasi wa nini? Kwa hiyo watumishi wa Bwana, wakina mama, msifuatishe namna ya dunia hii. Vaa vizuri, jipambe vizuri, lakini njoo kwenye ibada, umuombe Mungu wetu, tuwalilie watoto wetu, tuwalilie vijana wetu, tuwalete mbele za Bwana. Akina mama, sio wakati wa kula maini na vitu vingine. Ukimaliza kufunga waweza kula kuku, waweza kula maini, waweza kwenda kuoga na kujipaka mafuta, lakini wakati wa shida ni wakati mgumu. Haleluya! Ashukuriwe Yesu wetu, anatuponya na ugonjwa wa korona, wala hatutamsikia toka. Bwana amesema korona imekwenda sasa. Tuendelee kumwamini Bwana, tuendelee kumuita Yesu. Nampenda Yesu wangu we, nampenda Yesu wangu we, toka nimemuita hajabadilika, ni yule yule jana na leo hata milele. Wachawi wanajaribu wanashindwa, korona imejaribu imewashindwa watu wa Bwana. Endelea kumtegemea Bwana, tuendelee kumtaja Bwana. Mungu ndiyo haki yetu, Mungu ndiyo haki yetu, Mungu ndiye msaada wetu. Tumuite Mungu kila itwapo leo, utaona korona hata kauvimbe unakokasikia huku katatoka. Usijichanganye. Haleluya, ashukuriwe Jehova. Ni siku ya nane, mtu mmoja ameponywa na ukimwi. Siku ya nane nikiangalia kwenye mambo yake, na hayuko hapa, hayuko hapa. Aliponywa, nilimsadikisha kumwamini Mungu. Hakuna ugonjwa ambao Mungu haponyi, haupo. Irudi ibadani kwa Bwana, mrudie Mungu, mrudie Mungu. Ukimwi itaenda, kansa itaenda, sukari itaenda, polio itaenda, shida zitaenda, matusi yataenda. Utamwona Yesu amesimama. Haleluya! Namkumbuka Bwana wangu Yesu wakati anakwenda nyikani kujaribiwa. Wewe uko nyikani unajaribiwa, shetani hawezi kukuacha. Yesu akiwa nyikani, li shetani likamfuata, likafikiri ni mla mandazi kama yeye. Likamkuta Yesu amesimama kwenye, likamjaribu jaribu, mwisho likasema ngoja niondoke nimwache kwa muda.
Eleze nani raha ya mbinguni, Yesu ndiye wa kupeleleza, Yesu ndiye wa kupeleleza, nimpeleze nani raha ya mbinguni, nimpeleze nani raha ya mbinguni, Yesu ndiye wa kupeleleza, Yesu ndiye.
Tumeambiwa kurudi kwenye ibada za Mungu, tutoe miili yetu iwe dhabihu takatifu, ndio ibada yenye maana ya kumpendeza Mungu. Mchana wa leo
Wewe ni Mungu. Shetani mahali jina la Yesu, nguvu ya kansa, uliyemfunga mama huyo tumbo lake, uliyekamata maisha yake, anapotembea anasikia kizunguzungu, anaposimama anasikia kichefuchefu. Wewe shetani, mahali ulipo, mahali ulipo, mwache, mwachie, achia roho yake, achia mwili wake, achia maisha yake. Una nafasi juu yake, una nafasi katika tumbo lake, una nafasi katika miguu yake. Na kuita Yesu, na kuita Mwokozi, na kuita Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahali shetani ulipo, mahali ulipo, utetemeke. Shetani ndiye atakayetetemeka, atapiga saluti kwa Yesu. Mahali ulipo Ibilisi, pepo, moto, moto unashuka katika tumbo lako, moto unashuka katika kifua chako, moto, moto ushuke katika tumbo lako, moto unashuka, moto usinyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo, pepo azuruni, pepo azuruni, piga kelele pepo, wewe pepo azuruni, pepo iliyokamata tumbo, pepo iliyokamata mishipa, pepo iliyokamata kichwa, pepo iliyokamata nguvu hiyo ya giza, katika jina la Yesu. Pepo mchafu, pepo mahali ulipo, uliyemshika binti huyo, uliyemshika mama huyo, toka! Moto, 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 pepo, moto ulipo, moto ulipo, wewe pepo kuzimu, pepo azuri mahali ulipo, pepo kuzimu mahali ulipo, pepo kuzimu mahali ulipo, toka, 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 nguvu ya giza toka, nguvu ya adui toka katika mwili huo, katikati ya watoto, mahali ulipo wewe pepo, na kuunguza kwa moto, na kuunguza kwa moto, mahali ulipo, na kuteketeza kwa moto, pepo azuruni, pepo maina, pepo makaburini, pepo na kuangamiza mahali ulipo. Usimtese mama huyo, usimtese mama huyo, mahali ulipo fyatuka uende, mahali ulipo fyatuka uende, mahali ulipo pepo, toka mahali hapo, toka mahali ulipo, toka mahali ulipo, pepo, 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 funika macho yako, funika macho yako mahali ulipo, pepo akukeme, pepo akukemea katika jina la Yesu, na kukemea mizimu yote, na kukemea nzuri, na kukemea ndani ya tumbo lako, na kukemea ndani ya damu, na kukemea katika maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali ulipo wewe pepo unayejitahidi, wewe pepo unayejitahidi kukaa katika mwili huu, huo sio mwili wako, huo sio mwili wako, toka nje, pepo la kiburi na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke mtu huyo, mtoke mtu huyo, pepo, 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 na kuamuru kwa jina la Yesu, utoke kwa watu wao, watoke watu wao. Wewe pepo mahali ulipo, wewe pepo mahali ulipo, wewe pepo mahali ulipo, kama upo mwingine ushughulike, funika macho yako. Yesu akukemee wewe pepo uliye wewe pepo uliye moto, moto, pepo, kama ni nzuri, kama ni kizinga, kama ni makaka, kama ni subiani, toka! Huyo mama, wewe pepo unayeleta kichefuchefu, wewe pepo unayeleta kizunguzungu, kwa jina la Yesu toka, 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 moto, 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 moto ukukemee, moto ukuunguze, moto ukuunguze, moto ukuunguze, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto, moto unashuka, moto unashuka, pepo la kifipa, pepo la kivuria, pepo la kisanake, pepo la kiaya, pepo la kiguguma, mahali ulipo, pepo la kifipa, pepo, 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 mahali ulipo, pepo, pepo, Kukemee, fyatuka, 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 fyatuka. Nasema pepo kama upo, na kuamuru pepo kama upo, pepo la Kisukuma, masango ya Kisukuma, masango yaliyokamata uzazi wako, masango yaliyokamata toke mtu huyo, pepo la Kinyarwanda, pepo la Kisukuma, makaka, makata, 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 roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, ishuke, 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 na kufyatua wewe pepo ulioko kifuani, na kufyatua wewe pepo ulioko kifuani, na kufyatua wewe pepo, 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 moto, moto unakuja juu yako. Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee. Funguka, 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 siachi kitu, siachi kitu, moto unashuka, siachi kitu. Yesu akukemee, Yesu akukemee. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa Yuda. Naona hapa, naona hapa, naona hapa katika ulimwengu wa roho kuna pepo wabaya, kuna pepo, kuna pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninapochungulia katika ulimwengu wa roho, pepo wapo, ewe pepo, ujisalimishe kabla ya muhula wako. Pepo jisalimishe kabla ya muhula wako. Nakwambia pepo, jisalimishe kabla ya muhula wako. Pepo ujisalimishe kabla ya muhula wako. Pepo, pepo ujisalimishe kabla ya muhula wako. Naona pepo bado wapo hapa. Pepo la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo la macho yenu, funika macho yenu. Pepo, pepo, toka, toka uende kwa jina la Yesu. Nasema toka uende, wache binti huyo, wache binti huyo, wache, kamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anawauma huyo, kamata katika jina la Yesu. Moto, moto, moto unawaka, moto unawaka kwa jina la Yesu. Mahali pepo lilipo, kwa jina la Yesu, mahali pepo lilipo, asibaki pepo yoyote. Kinyamkela, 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 pepo yoyote ujisalimishe, ujisalimishe kabla hujakuondoka, ujisalimishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nauliza nguvu ya Mungu, nauliza katikati ya mtoto. Yesu yuko, Yesu yuko, jisalimishe. Ongezekeni vijana, huyu ana nguvu, ana nguvu, ni pepo wa kuzimu. Na kwenda kuamuru kwa mara ya mwisho, wewe pepo unayejitahidi kujificha ndani ya binti huyo, ukiwa katikati ya uzazi wake, ukiwa katikati ya tumbo lake, ukiwa katikati ya damu zake, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka, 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 jisalimishe. Nasema jisalimishe pepo mbaya, na Bwana Yesu akukemee. Funua macho yako, funua macho yako kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Akubariki Mungu wa uzima, akuponye Mungu wa uzima, akuangazie nyota njema.